Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Rachel Kizunguzungu na Linah Sanga. Mange Kimambi bwana ameibuka tena na story tena zile za mapenzi ya jinsia moja, na sasa hivi bwana ameleta hapa video ya Rachel Kizunguzungu pamoja na Linah Sanga. Kwamba bwana hawa na wenyewe kuna tetesi, kuna fununu hizo zinaendelea chini kwa chini, na hii video bwana ambayo ameleta inamuonesha Rachel Kizunguzungu akiwa analamba mguu wa Linah Sanga. Yani Linah Sanga kakaa, Rachel Kizunguzungu kakaa, alafu Linah Sanga anamnyoshia mguu Rachel Kizunguzungu, alafu Rachel Kizunguzungu akawa analamba vile vidole vya Linah Sanga vya mguu. Sasa kitu ambacho kiukweli watu wameweza kushangazwa nacho sana, na Mange Kimambi kuja na kusema kwamba hawa jamani pia wanashiriki hayo mambo. Sasa Mange Kimambi ameletewa tu hapa story na mtu ambako amempa hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba dada Mange mzima, anasema nina habari za Linah Sanga, kwa sasa mziki hamna kitu, amebaki kudanga na kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Anasema hii ni hatari kweli kweli, niliambiwa na mtu anayemfahamu kabisa ambaye yuko karibu naye, lakini pia huwa nina namba yake, so check hiyo video ambavyo yuko na Rachel Kizunguzungu. Kwa akili ya kawaida, mwanamke unamlamba vipi mwanamke mwenzio vidole vya mguuni tena kimahaba hivyo? Yeye kwa sasa usafiri huku na kule, kuhangaika na madanga. Anasema na kuna kipindi aliendaga Chunya kukutana na baba mmoja hivi anaitwa Balele. Anasema basi akampa bwana kila kitu, aliahidiwa milioni 17. Mbaba akala mzigo na akakimbia hata hoteli ya kulipa. Ni huzuni kwa kweli. Anasema pia huyu dada hahudumii mtoto wake ipasavyo. Yeye kutwa yuko kwenye mastarehe, mtoto anaishi kwa dadake mkubwa. Inafika wakati mtoto anafunga shule, hata begi tu la shule hana. Baba mtoto wake walimwagana kisa jamaa alifulia. Kwamba Linah Sanga bwana, inafika wakati mtoto anafunga shule hata begi la shule hana. Akiuja ile katika siku ya kufungulia hana hata begi la shule. Sema kwamba yeye mama kutwa yuko kwenye mastarehe ya hapa na pale, na alienda huko bwana Chunya kukutana na baba anaitwa Balele. Anasema bwana akampa kila kitu, lakini mwisho wa siku akakimbiwa akatelekezwa hotelini. Yakaja akasema kwa nini Balele kamfanyia hivyo jamani? Huyu mwingine akaja akasema eti kwa nini Balele kamfanyia hivyo jamani, lakini Zakayo namba 2. Eti Linah Sanga si mfupi, kwa hiyo wanamuita Zakayo namba 2. Kwa sababu kwamba ukisoma komenti utaelewa Balele ni mtu wa aina gani. Inaonekana kaliza wadangaji wengi sana. Nikaja akasema Balele huyu huyu, baba yule tapeli yule mwe. Kwa sababu kwamba hawa ndio kwamba hawa ndio imeisha, kwamba hawa ndio imeisha hivyo. Baada ya Ruge kufariki ndo alikuwa anawapa akili ya kuflow na muziki. Huwa anashangaa sana Lina anajipiga picha kama mdangaji kumbe mwingine akaja akasema kwamba nyimbo kaimba nani jamani ya background. Akasema kwamba Balele namjua, bwana yule ana mdomo mchafu. Mwingine akaja akasema hamna cha ajabu hapo. Mange Kimambi, wacha kufuatilia maisha ya watu, eti watu wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Anasema kwamba alishiriki kwako, leta video wakisuguana. Anasema basi hapo ndo tutaamini, lakini kula mguu tu kidole cha mtu sio ajabu. Sasa kwamba eti hizo eti hawa ndo vioo vya jamii. Sasa kwamba Lina aliachwa na baba mtoto wake, tena akazaa na mdada mwingine. Lina akiwa bado anakachanganya, yani yule kaka ni Mwingine akaja akasema kwamba anayemjua Balele agonge like hapa. Anasema nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba mimi Balele namjua ni Wachunya, ni maarufu kweli kweli kwenye mabaa Chunya mjini. Kwa sababu kwamba Balele hatimaye kawa star uzeeni, ila Balele aliunga tu.
ila aliyemletea huku tunamjua kashafilisika. Wanachunya, sisi ni ndugu. Kwa sababu kwamba kweli Balele atakuwa aliunga tu kwa uchizi ule, sijui Lina aliwezaje kumwamini. Mwingine akaja akasema kwamba du, hii story ni hatari. Kwa sababu kwamba hii story nimeipenda. Kwa sababu kwamba pisa anasema kwamba yani mtu aposti video yake status, uchukue kwa muhusika alafu uipeleke kwa Mange Kimambi useme umetafuta habari, shenzi kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba anasema Balele mimi namjua jamani, yule mbaba ni hatari. Watu wanaonekana wanamjua sana Balele. Balele sijui anasema kwamba ni mtu maarufu sana pale Chunya. So aliweza kumkimbia Lina Sanga, hotelini, ambapo Lina Sanga bwana aliweza kuahidiwa milioni 17. Hata huyu mbea sijui amepataje mpaka kiasi cha pesa ambacho mtu aliahidiwa chumbani. Mtu anaahidiwa pesa chumbani alafu yani inakuja kufahamika, au alichati kwanza alafu zile chatting zikawa zimevuja nini. Mtu anasema kwamba aliahidiwa milioni 17. Lakini kwenye zile milioni 17 hakuambulia hata shilingi 10, akakimbia hotelini, so hoteli ikabidi sijui alipie Lina. Wakati yeye ndo aliyeitwa. Mambo mengine magumu kweli kweli. Umeitwa sehemu unakuta wewe umetumiwa na nauli, umeenda tu kama wewe kama ulivyo nini, alafu asubuhi unaamka unamkuta jamaa kashachimba. Unaweza ukapagawa, alafu wewe ni star. Kwa hiyo ile wale wahudumu wa mle hotelini wakisema bwana wakuchukue video waanze kurusha, bwana wewe umekuja pale hotelini na hauna pesa ya kulipa na nini, aibu kweli kweli. Lakini ndio hivyo, maisha lazima endelee kwa namna yoyote ile. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.